Katika wachezaji ambao wamepitia kipindi kigumu sana ni Joshua Mutale, lakini Joshua anatakiwa kuwashukuru watu wawili. Kwanza ni Mwalimu Fadlu ambaye hakuwahi kumkatia tamaa, lakini pili ni mashabiki. Budo pamoja na kuanza vibaya na kucheza vibaya, lakini mara zote mashabiki wameendelea kuungana naye. Wapo wachezaji ndani ya Simba ilikuwa wakianza vibaya ama wakicheza vibaya wanakutana na matusi mazito, wanakutana na hali kubwa ya kukatishwa tamaa. Kwa Budo imekuwa ni tofauti sana, yaani niseme ana bahati kubwa sana, pamoja na kwamba hakuanza vizuri, lakini watu waliendelea kusimama nyuma yake na mwalimu aliendelea kumwamini na hatimaye Budo amekuja kutulipa hii leo. Tunachosikitika tu ni kwamba gari lake limekuja kuwaka mwisho wa safari, lakini imani yetu ni kwamba namna ambavyo anamaliza msimu Budo ndivyo atakapoufungua 25 26 kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.